Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 48. Manze, we are graced by one amazing actor, scriptwriter, director.
8.
You know him from the scenes like Sense8, Detective in Crime and Justice, 1 and 2, Mother-in-Law.
Detective mwenyewe.
Hey, vitu ni mingi hata nafsi ni mingi hata siwezi sema.
Wow, the list is so big.
So today, guys, we are joined by one and only amazing Alfie, the one amazing Alfred Munyua. Karibu kwenye set, my guy.
Alfred.
Asante, man.
How you feeling?
I'm feeling hot.
Hot.
Are you feeling hot?
They say I am, but
Yeah, they say you are hot, but you're now who be
Who?
are you an owl?
saying?
Niko
Who?
Are you an whole? Asked. Eh?
Asante, man.
Yeah, so guys, today we are privileged to have one of the best trademarks in the country, matters per se, acting, directing, script writing, putting the Kenyan industry on the map.
Yeah.
Manze, one of the mentors, manze.
One of the mentors. Unajua kuna mtu anasemanga Alfie ni mentor wa miai mbaya sana.
Mbona sioni pistol la Alfie, manze? Iko wapi hiyo?
Iko kwa gari, bro.
Umeacha kwa gari?
Huko kuna huko ni peaceful.
Ni upapa ukileta tu nini?
Ah, noma
Najua
Mbio mbaya.
sa hadi mapangale.
najua sahi asha tu profile.
Ah, mbaya, mbaya.
Amesha profile PV.
Asha tu nani anakaa hapa kidogo kidogo.
Young and stupid.
Na sija point mtu, but
Oh.
Haujapoint mtu. Must be nice, manze. So we are going to dive into your story.
yeah.
You want us to tell us how you became the great Alfie, manze. Unajua it's been long, manze.
Bana.
It's been a journey. It hasn't been that easy, manze. Hatuwezi sema ni roller coaster, si ndio?
Well, yes and no.
Tunaweza
Wacha, kuna yes and no's.
Yes and yeah, kuna yes and no's. Like you've said, my name is Alfred Munyua. I'm a filmmaker. I'm a scriptwriter. I'm an actor. Number one, I'm an actor.
actor.
I'm a director. I'm a voiceover artist. I'm a teacher. I'm a lecturer at the Kenya Film School.
Oh, by professional ama
Yaani we ni mwalimu?
Mini mode, man.
professional just kufunza.
Wacha.
Mini mode.
Ngori.
But mi siwafunzagi ile, hey, I am no z
Zi.
No.
ni uchikio kamenje, uchikio lens, dance nayo.
What is agriculture? Dance. Cheza nayo.
Nakuonesha venye una dance nayo.
Unajua, I don't do my classes in ati wameka hivi, it's always
In class. Oh.
On the field.
round circle. It's round table. Like I'm a lecturer at the Kenya Film School, but daro zangu hata wanajua when I'm coming to class, wanavuta seats inakuwa round table because nobody is above the other.
Tunakaa At
Bado nikifunza na learn, right?
Yeah, true. Yeah.
tunaacha kukaa in a classroom, tunakaa like something to help each other.
Must be.
Yeah.
Kitu kama hiyo. Ndio upate wana understand sile cliche ya listen because they have something to say.
Listen, wewe hapo nyuma backbencher.
Yeah, we nakuona. Unakuna makagari, sorry.
Yes.
Unakuna.
Wewe uchukui mkono juu, we.
That's the thing. Yeah, so I'm a mentor as well.
True.
I'm a friend. I'm a lover.
Your love.
I'm a father. Yeah, I'm many things.
You are many titles, yani.
Many things, yeah.
Yani we ni package tuseme tu.
A whole package.
Yeah, mini package na nashukuru God alinipatia kila kitu.
Kabisa, siku zombo. Alikupackage tu, yani alikuambia, you guy, my guy, when you're in this earth, this is your talent and you have to
Alinipackage fit.
Shika hizi.
shika ini yako.
That's the thing.
Hizi ni zako. Hii hata si ni yako, hizi ni zako.
Hizi ni zako, si moja, hizi kwa wingi.
Si moja. Ni mingi.
Nashukuru God.
Yeah, let's dive into your story now. We want to start with your childhood.
Yeah, go ahead.
Raima, pale hivyo ulisomea side gani?
I mean, I'll start from the beginning. I was the fastest sperm in the balls.
Wow. You made it through. Wow.
Kabisa. Huh?
The journey was it fought.
The journey was, you fought so hard.
Out of like
Yes.
Tulikuwa
How many millions?
6,000.
say 60 million.
Manze.
And you made it through.
Na uliweza, ukasurvive ukatoka kama champe.
Yeah, so nimeona nianze from the beginning, but yeah.
Wow.
Fast forward, primary school, nimelelewa Machakos. Nimezaliwa Nairobi, Mater Hospital.
Hadi unakumbuka mahali ulizaliwa.
Nakumbuka nikizaliwa juu niliona hiyo billboard.
Ati?
Niliona tuko Mater.
Oh.
Uko na memory ukizaliwa?
Yeah.
Kwani wewe ni Kiriku?
Huyu ni extra, huyu bas.
Huyu ni kaa Kiriku. Ati alizaliwa akijua nini inaendelea.
Niliona Mater Hospital.
We daktari, acha kunifanya hivyo wewe.
Wacha kuni unafaa
Mbona unanipiga matako daktari?
We, no.
hakunipiga matako, alinivuta. Kuna vile alitry kucheza na mimi.
Oh, alicheza na kanini?
Acha.
Yeah, but
No, anacheza na transformer hizo kido.
no wonder imekuwa refu.
Ah!
Yani I don't know.
Alivuruta.
Alivuruta transformer ikakuwa
Huyu daktari but big up to my doctor.
So hiyo ndo siri.
Alikuwa chali, so ni mid husband, si midwife.
You got what?
Christ.
Kill that motherfucker.
So kuna midman.
So long story short. Long story long.
Long. Ah, Alfi bana.
Yeah, so nime pole pole. So nimegrow Macha.
Gori.
Nimesomea Macha, Machakos Primary. Big up Machakos Primary, big up Mr.
Big up.
Masaka. Macha Primary machana out wasanii wakubwa.
Wengi.
Sarah Hassan
Wengi.
Ni vile hakukuwa na nini ingine.
pia. Si mnajua Sarah Hassan?
Yeah. Of course.
Sasa hata ndio umefanya partner.
Unamjua?
Si mmefanya naye Crime and Justice 1 and
Oh,
Kwani ulikuwa na partner mgani
2 bana.
sawa, huyo.
mwingine?
Na zingine mingi bana. We will come to that.
Yeah.
Tumefanya sana.
Kufanya nao lazima watu wafanye.
Yes, we'll come to that.
Juu sasa nini ingine tutafanya isipokuwa kufanya?
So juu sasa tuko primary hii, mlikuwa mnasoma in the same class ama rada ni gani?
Ah, zi.
Eh.
Alikuwa Bakawola huko manyuma kidogo, like two classes back. No, one class I think. Yeah, so tulikuwa hapo Machakos Primary. Nikaenda high school Luanga, Kitui. St.
Oh, St.
Charles Lwanga, shule top sana.
Charles, it's a very good school.
Oh, ndo mtu wa mkono alisomea huko.
Yep.
Mtu wa mikono ni
Yeah, sisi watu wa mikono, watu wa miguu,
Yeah. Director alisomea huko.
Oh.
watu wa akili, watu wa mtu mob.
Kila mtu, shule inapitanga watu wengi. So many.
Lakini sasa si hatukupita.
Ulipitia?
Tuli make it.
Oh, ah.
Kwa hiyo shule. Yeah.
Big up. They made it, manze.
Kwetu si tulipitia. Haikuwa haja ya kumake it.
Like hatuku need kuvaa tai, hatuku need kutuck shati, hatukuwa na official school sweater, hatukuwa
Wengi hapa walipitia.
Ati mko na official.
na off day. Yeah. Like after games ungetoka uende market.
What the?
Yeah. Kwa sababu no.
I thought hiyo St. Charles Lwanga is a very big school.
Jina isikudanganye.
It is, that's why it's a big school, because it's a campus.
We.
Huku mnaekewa fence, ukitoka leave out. What is a leave out? If I need to go to the market to buy something, I can go.
You say oh no, god damn.
Yeah.
Usiniambie uko wako na privilege hivyo.
Unatoka unaenda.
Tulikuwa very privileged.
Unasema kuna wasi walikuwa wanaingia saa 5. Na kwa
Bora daro yako, yeah. Utaulizwa na nani?
wow.
Unajipata kwa baesa na okay, sorry. Acha niside. So St. Charles Lwanga. Kamaliza high school. Then I went to the University of Nairobi.
So before you went to the university, we want to talk a little bit about, unajua pale high school, this is my own experience now.
Yeah.
Everybody have and must have a very exciting high school experience.
Hapo ndipo wadole na puberty zinakupeleka mbaya sana.
Hapo ndio mambo, that's where you are shaped, that's where you are given the eloquence you have, that's where you gain a lot.
Hapo ndipo akili inakuwa malenge, inakuwa kichwa ngumu kabisa.
Yeah, na understand.
Yeah. So
So what do you want? Like I
Hapo ndipo uambiliki.
I want you to tell, kuna that moment, like just give us highlights of your high school life. There must
can
Wewe ukupata
be,
give you one story.
monetization, ukupata
yeah, exactly.
Ndakupigia story moja.
Yeah.
We, cheki, ndapiga story ama utavuta viti.
Yeah. Ras.
So story yangu ni okay, moja, one of Nilikuwa form 3.
Yeah.
Right?
Yeah.
So tuko parade, assembly. Si tulikuwa tunakaa down na tuko tunasimama.
Ati mnakaa.
Ala.
Zilikuwa terraces. Form 1, form 2, form 3, form 4.
Oh, form 2, form 3, 4. Oh, wow.
We used to chill. We never stood up for. Na understand mulikuwa shule za kifala.
Yenyewe that's a group. Bana, sisi tunasimama kwa nyasi. Na sasa na
Interview yenyu ndawauliza. Usinipigie story, acha nipigie story yangu.
Ah, bana.
Ndakuita Alfie Munyua podcast.
we Alfie Munyua.
Sawa.
Fit guest.
So tunachill hapo kwa terraces. Then I see Muthale Girls. It's one of the top schools in Kitui.
Yeah, in that region, yeah.
It's our sister school. So I see the bus,
Kwa fence kwa barabara.
slide in.
Wakade.
Kidogo madam ameshuka. I think that was the headmistress. I didn't know at the time. So si akashuka akakuja. So it was a senior teacher giving the speech. Then ndio depa ndio head.
Venye wanafuatanga
Prince,
Yeah.
all protocols observed.
according to head.
Observed, yeah. So madam ameenda ame whisper something to the headmaster's ear. Nikaona Mr. Kitunguu ameniangalia.
Asi.
I'm like, nimedo nini?
Alfie, wewe.
Because nilikuwa, I was always suspect but never culprit.
Suspect but never a culprit.
Never, ever, ever.
Yeah.
Suspect lakini ashikangwi.
So yeah. So si nikachikia ni So kidogo depa kabonga. So temehedi kakuwa, guys, I want to introduce to you the headmistress of Muthale Girls. I'm like, oh, headmistress.
Oh, wow.
So akabonga, hello, good morning, students. I'm sijui Madam whoever from Muthale Girls, and I want to see Alfred Munyua.
Wow.
Wasa walicheka kwa shule yote.
Alfred.
Guys just laughed because they were like, Alfie,
Alfred?
Alfi rada.
what the hell?
Huyo unataka kuona Alfi aje sasa?
Alafu wameshuka wakuja tu wanaitisha Alfi.
Itakuwa ngumu.
So si mi huyo nikaenda nikaingia kwa bus.
Itakuwa ngumu.
Asha
I was excommunicated for a while.
kutoka kwa watu.
Nikaingizwa kwa basi ya Muthale, tukafika Kitui town, tukaingia kwa cafe, tukule breakfast.
Oh.
Unajua mimi sijui napelekwa wapi.
Wewe hata hujui rada ni gani.
So vile huyu madam aliniambia itisha kitu. I was like, yo waiter, samosa tatu, mandazi 4, sausage 4, uji, chai,
Chai birika mbili.
juice.
Yes.
Uliitisha hoteli yote.
Mko na juice gani?
Hata mkoje.
Leta zote.
Uliitisha hoteli yote.
So I did my breakfast.
Very, very, very a bit.
Tulikuwa mimi driver na huyo madam.
Mayai boiled, mayai fried, zote
Yani a la carte. So tukacheza breakfast ati break 4.
ulikula sana.
Sisi yao tukafika kwa shule. So kufika kwa chuo, kumbe kuna mabesti wangu wawili, mmoja alikuwa form 2, mwingine alikuwa form 4. Walikuwa wamekosana na wakafight.
Shit.
So vile iliendelea kwa ni vita ya form 2 na form 4.
Na form God damn.
Oh my.
So ikakuwa issue ni nini?
Na maform tu unajua dole.
Kwanza
Ma form 2 sumbua.
We usumbua mbaya.
sasa hiyo kwanza ni kichwa hapo ndo inakuwa ngumu
Ah!
Utaku, so dema yeye anajua Alfie, hata mimi namjua.
kabisa. Alfie namna
Whatever the issue
Maform tu wa klasi
huo.
was.
yetu walikuwa wabaya.
So sikufika, ikakuwa beli ikapigwa, ikakuwa assembly huko. So guys, this is what you are fighting for. Where is whoever, whoever, won't name the names. Where is whoever, kujeni hapa. Hii ndio mnapigania.
What is this?
Mtu akona fees arrears. Hawezi hata kufanya anything mkifunga shule.
Ndio hii.
Huko na mnataka kunichomea shule.
Is this what you are fighting for?
Can you talk to the girls?
Because of this.
Nikaingia, good morning girls.
No.
Good morning Alfie.
Alfie.
Eh, hapo tu.
Sasa kwanza wanabambika Alfie.
Nabambika
So.
Zi mademu, unajua mademu
we hapo huwezi bambika, unabambika huko lakini ubambiki hapa.
wao wanakubamba lakini wewe huwezi wabamba back sasa.
Kwa zile unawambia you need to focus.
Yes, we need to
You know you need to
Ati you need to focus.
Yes. You know, education is just a matter of life.
Hey, shut up, shut up you kijana.
Focusing.
Nikatusiwa hapo mbaya sana. So si nikachujwa.
Oh, ulichujwa.
Ikakuwa no, nilikuwa nimeletwa tu nionyeshwe kwa wasichana that why would you fight over someone who's under their parents' care,
Huyu ndio mnapigania huyu. Who doesn't have anything.
He's nothing at this level.
is nothing on her, like look at this guy.
Oh. You know, hata hana pesa ya kujilipia chakula.
Hata amevaa socks na Crocs.
Guy.
Unajua, sisemi wewe.
Eh.
Oh.
Eh, huyu anavaanga hivyo hata tukiwa set, sijaijua rada yake ni gani.
Sisemi wewe.
Adidas, you need to sue these people. You need to sue these people.
Unavaa hizi mani
But you get
Mnaita
mayeboyebo.
but you see the drift, like they were like, why would you want to fight over this kind of, you know?
Adidas Crocs.
Person.
Person.
So nikabaniwa hiyo shule na other schools.
Kade, ilikuwa G.
Sikuwa G, nilikuwa tu msehemu social, nilikuwa debate, chairman wa debate, chairman wa drama, chairman wa journalism, chairman wa history, chairman wa
Kubali. Kubali.
Na
Chairman wa
tulikuwa
so tuseme tu
Ugodi.
tunatafuta hadi,
Wewe pia ndo chairman wa Ugodi.
huyu alikuwa G.
Yeye ndo chairman wa
tulikuwa hadi tunatafuta tissue
Chairman wa
Ugodi pia.
paper club.
usherati shule.
Kabisa.
Tissue paper club, toothbrush.
Chairman wa blojo.
Wewe ndio unatembeanga nao, wewe tunatumia yako leo.
We umesikia toothbrush, si toothbrush.
Unajua tuna interact na shule zingine. Tukienda pale CU mi ndio katibu, tukiingia YCS mi ndio preacher.
Wewe
God damn.
Like you need to be everywhere, you know.
ndo kila yeah.
Yeah, so
Main character energy.
Kila kona you are the main character, my guy.
I should think so.
Main character.
So that's the one story I'll give you about high school.
High school.
Main character.
If you ask me another, maybe next time. But pia ni kali. Nili pretend kuwa bazaar.
Nice. Ati ulikuwa baza?
Nili pretend kuwa bazaar.
Wait, na ukokota pesa? Like uliziokota proper?
Story for another day.
Next question.
Ama
So, ukamaliza high school ukaingia nini? University wapi?
Nilienda University of Nairobi, but after high school, nili try ku do set books.
Oh.
Oh, kuvieta hii filming.
Yeah, so I came back to Machakos. I got like, oh,
Oh, yeah, quick.
Huku unafanya set book wapi?
sorry. Nilitafuta mabesti wangu like 12. Nikawa train kuact.
Oh, wewe ndio ulikuwa akili. You are the brain.
Well, not really brains, tuli collaborate.
You need to bring them.
Nili manage, mwingine akafanya, yeah.
Akaleta. Lakini wewe ndio ulifikiria sasa uwalete pamoja we do this thing, ama uliipata tu iko?
Tuli
Juu sijui kama Machakos ilikuwa. I think saa hii ndo ilikuwa.
Ilikuwa no, ilikuwa story ya church, group ya church na group wana try.
Oh, group.
So nilijipata wakianza kukutana.
Oh.
Oh, okay.
Kuna group ilikuwa Destiny Pursuers na ingine ilikuwa Kurunzi.
The crew.
Zilikuwa majina za kifala.
Kurunzi ni torch.
Destiny Pursuers.
Funny enough,
Destiny, si iko sawa.
You don't pursue your destiny, no.
Nah, you pursue in between like a smoky.
destiny should
Let me tell you what is to pursue.
go after.
Yes, no, go.
You don't go after your destiny, you reach your destiny.
Going after and reaching.
Don't pursue.
No.
They are two different.
Going after, you can never get in okay, when you're going after something, it's not guaranteed that you'll get it.
You get it.
Yeah, because I'm
You can run forever.
You're
trying, I'm going after.
You can run forever.
Yeah.
pursuing a lady, you're pursuing, anaweza kubali, anaweza kataa.
50-50 chances, yeah.
Na takata tu.
That's it. So, destiny confirmers, I don't know, but that was back then. Walikuwa washamba.
Back in the days.
Nitasema hivyo, mnajijua Chashlin, mnajijua washamba nyinyi.
Hata walikuwa washa. Yeah, washa.
Yeah, Destiny Pursuers.
You farmers.
Mlikuwa washamba. We, vienyeji.
Not that Kurunzi was any better.
Like,
Yeah, big up to you guys. So tuli collaborate.
unawachomea tu live. Aha.
We started going round Machakos,
Aha.
Machakos schools.
Aha.
Kenya. Tukaanza kudo set books za teacher training colleges.
Mkaanza lo.
So tuka thrive and
Teachers mlikuwa mnafanya set book za campus ama teachers?
no, teacher training colleges wako na set book ya Kizungu moja na ya Kiswahili moja.
Oh, na Kiswahili moja.
Yeah. They usually have. Hakuna mode kwenyu kwa familia yenyu?
Wa, mi ndo first born na hakuna mode.
No, si lazima yenyu extended.
Hata extended hakuna mode, hakuna mode.
Hakuna mode.
Labda niulize mambo ya farmers, truck drivers, bus drivers.
Engineer.
I was about to become the first engineer. I'm still pursuing that.
But hiyo ni fiti.
I'm still pursuing that.
Ah, nice. Nice. Big up. Big up.
He's almost graduating. Ni venye alifanya mambo yake tu, mambo unajua vijana tu.
Yeah.
But unajua skill sio kugraduate.
Aha, skill ni different na masomo.
Wacha nikushock.
Skills about experience.
Actually, literally those are two different things.
Wacha nikushock, bro. Skill si kugraduate. Bora unataka kitu na unataka kuifanya na unaifanya.
Yeah.
That's it, si unaifanya.
Unaifanya. Yeah,
Itaweza.
That's it. Usidanganywe. Yeah, papers, yeah. Cause like I was saying, nilienda UON.
Mhm.
Nikajaribu, nilifanya DBM, Diploma in Business Management. Nikifanya bado BCom at the same time.
Businessman. Iko uko hapo.
Nikafanya, nikapatia, nikarudi nikafanya journalism.
Hizo vitu zote.
But haimalizi hiyo itch.
Ulikuwa unapenda masomo.
So, ulifanya journalism?
Yeah, but sikukuwa class.
Have you ever nini?
Never. I was not even in class. I had 3 girlfriends. One for kuniandikia attendance, moja kunifanyia assignments, na moja kuniambia timetable ya shule.
Rada venye iko shule.
Au ni kazi yao?
So 2 days, 2 weeks before exam, natoka National Theatre, naingia kampo, na cram, nafanyia mtihani yenyu, napita, narudi.
Ulikuwa unawalipa aje?
Nishaifanya hiyo kazi na walipangi vizuri. Hawalipangi vizuri ya watu.
Z alikuwa analipa ma girlfriend aje?
Ah, hiyo.
Ah, walikuwa nalipa fiti. Nilikuwa nalipa fiti juu they used to come through.
So malipo ilikuwa ina come
See, they
Na ukiwa
through fiti pi.
used to come through. If you come through, you're there.
I also come in through. Yes.
No, the best thing is to come through.
Come.
Yeah.
Yes. The best thing is to come.
Through.
Yes. Borake umefika.
So it worked.
Uko sawa.
And I appreciate those people and I appreciate those steps, though my passion and my talent and my vibe along the way, juu nilijipata tu niko show, nikaona mzungu fulani ameniita, habari yako, I have a show, it's called Makutano Junction, would you wanna come and feature in it?
Ukaitika. Oh no.
This was your first gig.
Yes.
Hii ndivyo uliingia Makutano
So,
Na niliingia kama main actor.
now how did you?
alikuona akakwambia like hakuwa na like amekuona tena.
Kulikuwa na process ama
Aliniona kwa theater show.
Kwa vieta like akajua
sama?
Akaniita, nikaenda audition.
that's the perfect.
Nilifanya audition, nika shortlistiwa, nikaenda audition nyingine. Akaniambia, kijana uko fiti.
Hizi ni zile audition wase walikuwa wanaenda like wase tuko 50 ama 70.
Bra, hiyo audition, like niliingia Makutano, marehemu Papa Shirandula alikuwa kwa hiyo show. Akina Makbul, Naomi Kamau, like ni wasee nilikuwa naona kwa Mbulu na sikuwa nimejifikiria that point ningewahi kutana nao.
Na sasa walikuwa on their top. Unaweza kuwa this.
Sasa naambiwa Regina Ray ni unamkatia, huyu ni brother yako, Raymond Ofula ni budako.
This caliber of people.
Uko sure?
I'm like,
Hello. You even not niko hapa.
it was really a privilege and a blessing.
I mean,
To be in one of
How did you take it? How was the first feeling? Ilikuwaje yani? Unajua kuna ile venye there's a way, type of way you felt.
niliambia madhe, mazee, nimelenga chuo,
Ati
Mokoro, mokoro, mokoro
nimeitwa Makutano Junction, na
enyewe tunapangaga
mi hapo.
akanijamia mbaya, akanijamia mbaya.
wakoro walai.
Nikatafuta anti yangu fulani akanitetea, madhe akaleta noma bado.
Bado akaita hata mi mokoro alileta noma. Lakini mwezi mmoja akakula nini
Siku
Itabidi
karudi.
hizi anasemaga, "Before I say anything, I want to introduce,
amezoea.
It's my, yeah.
mnamjua
Mnamjua kijana yangu.
huyu ndio alininunulia ile gari ile."
Yeah,
I'm sure mom uses your name so many times, ndio?
So yeah, me being the only child, yeah,
Yeah. They must. They're the only child. Ah, nice, nice. So uko na privilege mingi.
she's my best friend. She's, yeah, so ilinisaidia sana kutraverse, though alikataa, but nikatry tu kujiprove. Kuna time hata tuko tunaongea naye.
Unajua the way I know my parent, hata saa hizi I don't like engage them so much in what I'm doing because they just demean it like, hizi ni nini unafanya?
You should, you should, you should.
Unaenda tu
So mi naichukuanga like nikimwambia I'll do it, hata akikataa, like
You should, bro. But mwambie,
I'll just do it.
akae akiwa na information,
but
Yeah, ako na
unaona,
mwambie, yes, do
information.
akikaa na hiyo
Mam
not fear.
information.
Mshow, mshow.
nafanyanga hivi, but
Hata si nafanyaga. Umetoka wapi? Nilikuwa na dui. Sasa umeenda wapi?
Na do hii.
Una dui. Because let me tell you, in as much as my mom was like really off, hata nikiwa high school, when I was in form 3, they're like, "Ah, toka hii drama, kila weekend huko shule, zizi lenga lenga lenga."
Hatukutaki huko. Huko, no. We need you to read.
But nikapush, nikapush, nikapush. After that nikiwa kampo, whatever. So hii gospel, at the end of the road, the end justifies the means.
Means
The end justifies the means.
You understand? Yes, if you don't push, ataona kama ukuwa serious.
Yeah.
But ulikuwa
Yeah.
haukuwa si.
wapi? Nilikuwa Frankies na do podcast, tulikuwa na fulani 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 kidogo, tunaenda Chalbi Desert, ile podcast nilikuwa nakwambia, ile tu nilikuwa nakwambia.
Yeah. Yeah.
Ndo tunasonga hivi.
Ndo hiyo.
Magical Kenya ama Machakos Tourism wametuchukua, tunaenda Oldonyo Sabuk, ile tu podcast. At some point it will make sense.
Ataona, na hii podcast unafanyanga.
Huwezi kuona waste time yako day in day out ukifanya
Eh?
Then ukifanya something I make, You must have seen something.
kitu yenye make sense. You must have seen something that we're not seeing.
You not see.
Yeah. Something, yeah, true.
You understand? And that consistency, yes.
True. It's so unique.
And there's an attitude that you need to just keep. Unacheki kama hiyo time hapo Machakos School for the Deaf, I went there tukidu hizo ma set books.
Yeah.
Nikaambia principal, niaje, nataka kufunza wasee kuact, nataka kuwakramisha vitabu tano za high school na mbili za kole.
Tano.
Tunataka kulala hapa na tunataka kurehearse hapa kwa social hall yenyu, dining hall, sorry. He was like, "Mko sure nyinyi maadolescent hamta misbehave?"
Dishi.
I was like, "Bro, if you see anything off, tuchuje.
Amta misbehave na venye najua.
Don't
Tutoe.
Tuchuje.
even call me."
Hata usifikirie twice.
We tuambie tu kesho tusikam.
Direct.
This is now almost 20 years down the line. I'm back with filmmakers from all over the world.
All over.
Narudi namuuliza, niaje brother, unakumbuka vile nilikam nikitaka hall na place ya
Nili
Back in the
kudoze?
ile siku ingine,
day
Nataka sasa kuhost wase. That's
Oh
wenye
now why we have
ma.
tuligrow na wao
Cinema Safari Africa Festival.
Africa.
Oh.
It's a big thing manze, nimeona.
Vile Johnny Ras amesema ati nimedo much kuwapatia accommodation.
Now I'm coming back.
Yes, nimewapatia accommodation, but siku struggle because ni relationship nilianza nikiwa nikistart off na
Kitambo.
Yeah.
tukuchoma.
Na mkuchoma mkianza, by the way.
Yeah.
Yes, in as much as wasanii husemekana husemekana, we are who we are,
Usemeka,
We are who we are.
but we have discipline to the core.
And we must have discipline.
Johnny hakuna drug ajitumia.
Wacha so hiyo part tumesahau.
Johnny ametumia chapo,
Ras.
Maragwe kamande.
mchele, kamande, ndengu, mbosho, peas, viazi karai, ngoja
Unga. Kuna goja mato.
Zote.
mato, stinging.
Yeah. Gevera ima.
Name them.
Lakini akifika mahali madhangu yuko,
Anaacha kukula.
atampatia heshima yake.
Of course.
Tukienda mahali kuna change of, kuna watoi, tuwapatie watoi heshima yao.
Yeah.
Tukipata wasee wazae, tuwapatie heshima yao.
Tuna act was
Because in as much as we are who we are, we are liberal people.
Yeah.
We are not rigid, we are
Yeah.
We're dynamic.
dynamic.
Yeah.
But some ground rules, some morality frameworks go beyond who we are.
Yeah.
Lazima nitaheshimu madhako, lazima nitakuheshimu. Even the first time we indulge, there
Utakuheshimu.
Yeah.
was so much respect.
Respect.
We have to know that respect goes both
Yeah.
Both
ways.
Both ways, manze.
ways.
In as much as sisi ni master, whatever that means,
You show, I show. Master.
When is star?
Master. Lakini discipline on.
whatever that means, respect and humanity goes beyond Hizi maustero.
Maustero.
Yeah.
You just have to respect
Mabwagala bwagala.
In my world, yes.
someone. Yeah. And they give you the same respect. Na inakuwa tu.
Even if they don't, even if they don't, you don't
You just do your part.
You just do your part.
do it to get it.
Do you?
Okay, yeah.
Oh, Do you?
You just do it to do it.
Yeah.
Yeah. That's the thing. Yeah.
That's amazing. That's amazing. I think you have just summarized a whole personality. Naelewa umesummarize personality in those words tu zenye umezisema, and it's such amazing thing kufikiria tu mtu mwenye ako na jina na amejijengea brand yake hivyo venye umejijengea is humble to the way you are, because hata me, my experience with you when we first met, you are like, "Can we just talk mahali kando, me and you tuongee sasa kama gentlemen?"
Malika. We talk me 1 2.
And that was so top. I liked it. It was, yeah, respect was so top.
It's respect, bro. Yeah.
Mi niliheshimu hiyo, and I was like, if everybody could just be this decent, we could be so far, because it doesn't matter who you are or what you do, just a matter of being humble, sindio? Unajishusha tu kidogo, uko like, okay, it doesn't matter I'm a star ama ni nini, borake tu hao ndio mafans.
Unashusha kiburi kidogo.
Hata si kushusha, bro. It's just who you are and what you do is different.
By the way.
Keep who you are constant. Leo unaweza sukuma mkokoteni, kesho ukue pilot.
Sindio hiyo
Lakini who you are.
Mkokoteni.
your personality.
Why not?
Nataka nirudi nitoke pilot nirudi mkokoteni.
Brother, hebu nikushock. Unachiki juzi.
Nitoke kupeleka ndege nikuje kupeleka
Last weekend, let me shock you. Last weekend, kuna auntie yangu amefungua shop hapa town. Hapa Quickmart.
Yeah.
Hapo next.
Hiyo stage.
Town, stage.
Oh yeah, beauty.
Ndesh Cosmetics, be there.
Vesh Cosmetics.
Beauty beauty hapo.
Yeah. So, my auntie called me. She was like, "Alfie, uko area?"
Niko area.
Uzuri ama ubaya ni uzuri juu nilimit mtu nilifaa kumit. So, nikaambia auntie niko area. Ah, okay. Hebu come tuongee.
Come to negotiate.
Hiyo kuja kuongea, nilivalishwa dust coat ya Darling. Na nikaambia, unajua ni aje, unakaa hapa na madansa unapiga nduru hapa, watu wange kwa shop.
Na upige nduru hapa, uchachishe wanakumba.
Wamama marafiki zangu nusu wanakunoki, mademu kumacha bla bla bla, kuja wachoche waingie wabuy
Na tunawataka leo
Waingia
products.
walete.
hapa.
Yes.
Marketing muhimu.
Imagine for a stranger I'd charge so much.
Yes, true.
I'd charge so
That's
Because it's
much
brand
work.
that they wouldn't even want.
to engage.
Think twice.
But huyu malipo ni nini?
Hata utaki kujua.
Malipo ni nilikulea.
Nilikula.
Nina akuoie.
But what did I do?
We nimekutoa makamasi mtoto.
I was there Friday, Saturday, 7 a.m. to 7 p.m. I was there. Na nilimchangamkia. Na alimake sales na tukapush. Na ilikuwa best.
Kabisa.
You understand?
Good thing.
Napenda.
What I do, she does not care about.
She does not care.
Yeah, she does.
She cares about what.
She knows who I am.
Yeah.
I am her nephew. I am her son. I cannot ignore her call.
Her call.
Be I the president? Move mtaani, mother niambie niaje? Ah, hebu panguza hizo viatu na uoshe hizo nini.
Chape chape.
Hata kwanza ugali sijapikiwa mzuri. Hebu wewe ingia unipikie, nipikie chai. Yes. Do you know why?
Chape, you do that.
Mama hujui nimegrow.
Who am I? I am her son. I am her son.
Yeah.
Nikue Orezo, nikue nani?
Ukwe nani? Ukwe mgodi.
Mi ni best ya Johnny Ras.
Yeah.
Amenilea tangu way back.
Way back, yeah.
Hata nikue nani, hata nikue nani, mi bado ni
Yeah. Uta recognize Ras.
Utampea respect yake.
best na brother mdogo wa Johnny.
Yep.
Wow.
Yep. Shout out to Ras.
So who you are should be very different from what you do.
What to do?
You do.
Juu sidhaiona ati jueni daktari uko hapo home unapima majani na syringe.
Ati unapima unaongeza majani, ati
Jueni daktari ati stethoscope ati asubuhi ati unaangalia watoto wameamka aje.
Hiyo ni kali hiyo bana.
Hakuna shit kama hiyo.
Ah.
unaongeza maziwa na nini na sine ama na drip.
Ati sasa ati boiling point.
Iko
Hakuna kitu kama hiyo.
Pima majani na siri.
So who you are and what you do should be very different.
lakini mi naweza weka maziwa ikuwe ina drop ka drip.
Top. Wa.
Msee wa slaughterhouse arudi kwa nyumba na panga.
Kadoka.
Hata but anarudi na nyama za slaughter zenye
Atarudi na nyama. Ataiba.
atatoka nazo. Inasemekanaga you hit where you want.
You get, so who you are and what you do should be very different.
Are two different things.
Should be very different. Usikuwe mwalimu home. Kuwa mzazi, kuwa brother, kuwa mtoto.
Walimu. Walimu wasikue walimu home kwanza.
Usianze kupilot watu.
Bana, ati
Itakuwa ngumu.
Usikuwe chief kwa hao. Ati pangeni line mkitaka kuniona. No, don't.
mkitaka pesa pangeni ile niwapatie moja moja.
Yeah, like muambia watu, I pretend for a living.
Wale, oh.
I act. Siku act ni kukua mtu mwingine.
Ni
So niko home tena ni pretend.
Hapana.
Mazee mtanizoea vile niko, bro.
Venye inafaa.
Itabidi.
Hapa niko freestyle.
Mta have ku conform to me now. Because actors are the loneliest people on earth.
Wa, na venye wana
Robin Williams, Google. Robin ule wa Mrs.
Robin.
Doubtfire, sijui kama mnaijua. Show ya kita, he's a mad comedian.
Sisikia.
He was the funniest man on earth.
Classic. It's a classic.
He committed suicide.
Oh, I thought it's mad. Oh.
Yeah.
Enyewe he was a mad comedian.
You understand?
Top. PV. PV. Nitakutombi.
So mad comedian.
So ile kitu unadu unafaa kukua unatafuta ubeste wase wa real kwa vibe yako. We need to, because mental health is also a very serious, yes.
Kabisa. Yeah. Who do I vibe with? Who understands me? You know,
Omole.
Don't look for people who exalt you.
the gel.
Don't look for people who clap when you come through.
Yeah. Yeah.
Don't look for people who big you up. Because you can't be perfect. Huwezi amkia ati, hey, mambo, hey, noma.
By the way, utaishi kila uko on.
We ni noma si noma. Na saa hiyo.
Kama Yesu, brother.
Noma. Hizo ni reality.
Kuna time nilikuwa na ma aliens. Mupiga lap.
Atulia. Ulikuwa na ngoja.
Sisikie nikwambie. Nilikuwa na ma aliens juzi.
Wapi?
Sikia sure. Nilikuwa na ma aliens juzi. So piga story eneje mazee huko earth kuko aje?
Hii ni noma.
Naambia si kubaya, global warming.
Wametulia tu.
Ah, huku kuko best nini nini. Huko natupikagi, itafika tu ya kupika fire nini. Ikakuwa ni aje? By the way, unajua Yesu?
Mnakulanga?
Ah, nikamwambia tunajua Yesu, bro.
Ah, so wanamjua.
Wanamjua.
Hadi Maiden wanamjua,
Wanajua
Ah, Yesu
wanamjua.
saja.
ni G mazee, kuna temata kama ametulewesha. Kama hata huko alitulewesha.
Na mauhaini.
Alitulewesha mbaya.
Si kwanza alichange direct.
Hata yeye ukam, kama yeye ukam, na mbona huko alituambia atakam na hajai kam?
Kumbe kokoa anakam.
Ai, hajai kam? Zi, yeye ukuja kila time. Kwani mlimdu? Nikamwambia tulimada.
Ashako. Ah,
Sasa mlimada mna expect kama aje?
na si ndo tunamgoja.
Na mlimada. Hai.
Ah, hii nayo ni mbaya, hii ni mbaya.
Si tuko hapa tunagojea Yesu akam na tulimada.
Si waga tumejibamba naye mbaya sasa.
So alien
Mnamgoja arudi na mlimada. Yaani
Hebu tugoje.
washamaliza. Yeah.
wewe nikaulizwa mimi, sasa wewe tukumade utarudi.
Aje sasa.
Unarudi kuduni.
Aje. Mimi hata siwezi rudi kwa wasi wamenimada.
Mpiga lap. Umenimada na
Ai, siwezi rudi.
narudi kudu.
Hata si usha dead.
So that's the thing about mental health.
Utarudi wakumade tena.
Mental health, you need to be very cautious. You need to be very kind to people, to be very reflective, because people are not what they are because of, it's not intentional. Mzee anaweza kuwa na go through stuff yenye si yeye ame create.
Amik,
You understand?
It's a situation.
Burna Boy juzi, sahi Burna Boy si Burna Boy tena, sahi amebaki tu
Juu ako back by, oh, sahi ni kubana na ban.
Ban Boy. Kwa nini? Alikashifu mtu kwa show yake ati ni aje usimami upige nduru hujatoa bra juu naimba toka hapa.
Bana. I spend hii story. Enda home.
Kumbe ni mtu alikuwa na go through a lot.
Enda home.
Baby daddy wake amekufa nini nini nini.
Amekufa.
See, people are ghosting his shows
Yeah.
Saa hii hata watokei. Hata wana cancel.
just because of that one person alidharau.
Yeah.
That one person alidharau. As Burna Boy, African what? Giant.
Giant. Sahi.
Amefanywa dwarf na mwanamke hata hana height.
Lakini
Sahi is going is acha nikwambie sahi Burna Boy ana face a backlash, a very big one.
hata mimi utakuja music festival ulale.
Utalala bro.
Unalala aje kwa nikiperform?
Utalala. Sasa wewe
Itabidi.
Ah, nikiperform.
fanya hivi.
Itabidi.
Na mimi
Mabega, cheza mabega bro, niamke.
yeah.
Usinibo.
Make sure umeamka
Yeah.
Usinibo brother Z.
zi.
Haiwezi.
Ngoma zangu ni kali, hata kama siwezi sikiza ingine kwa akili yenye ni kali we.
Nakushow brother. Nakwambia discipline tulikuwa nayo nyinyi hamna. Mimi nakushow.
Wacha.
Unaona chiki Ras ni trainer.
Yeah.
Kuna dem, unajua Galtoto, Agaltoto.
Yeah, Johnny. Agal Tutu.
Agato ule wa kanini.
Agaltoto akiwa na ball, Johnny alikuwa anamtrain, anampigisha tizi ni kama dem hata hajai dinyo.
Oh. Acha kufanya hivi. Usifanye hivi, like usifanye hivi.
Wacha.
Fanya kitu kingine.
Like ako na ball, utachapa show. Si umekam na ball yako, utapiga show.
Yeah.
Hey.
Na kamtrain.
Amazing.
So ukiend up kudo hiyo show, unajiappreciate ile sweat.
So,
Uli go through hiyo mad as opposed to niaje bro, come nikupe job.
Lazima.
You come.
Umekam tu, umeingia 8, umeshoot, umeenda. Will you even understand what it takes to shoot? You will not understand. But nikuamshe 2 days before, ukuje production meeting, ukuje uone vile locations zinatafutwa, uone vile watu wametafuta equipments, wapangishe ndio ukuje hapo usimame hapo.
You come shoot. Ukuje urehearse kidogo.
Ujue
Ndio ikuwe the main
You will not understand.
dynamics.
event sasa.
Yeah.
You think things just happen.
Happen for
No, it doesn't happen.
It does not fucking happen.
It's the same with us.
Like nyinyi vile tulikuja hapa saa ngapi?
Yeah. We came early.
Mmetoka njaa tangu 9.
Tuingia hapa na Johnny 9.
Na imagine.
Mmetoka njaa, hakuna juo, hakuna chai.
Umeanza kutuchomea na ni uongo.
Umetuweka njaa kutoka saa ngapi?
Hiyo ni uongo.
I'm kidding, I'm kidding.
Yes, he's kidding.
No, I'm kidding, I'm kidding.
They were well fed and well,
Yeah, we are well
Lakini kunalingana ni njaa
yes.
hydrated, irrigated.
gani?
Yes.
You see, like, if people would really understand what it takes to create in any sphere, music, art, kuchora, kuimba, whatever it, kukimbia, any
To get to the main point, to the main.
Yeah.
talent. Omanyala mkagi anakimbia, bro.
Bana.
Mm-mm.
Haezi.
Akona strategy.
Omanyala uona hivi, Omanyala uona pizza na anailenga.
Una
Omanyala uona kuku ni Mluya, bro.
ingoho.
Anaona kuku imepigwa breast, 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 iko na hadi nipple na hata imanga.
Ingo, ingo. Ingo. Ingo unaacha ingo. Ingo.
Anaona thigh na hata manga.
Omanya.
Anaona kuku manga.
Discipline.
Unaget?
Discipline.
It takes a lot.
It takes a Bible.
It really does take a lot. Nyinyi kutake time hivi, ku spare do. Si ati mko na ganji.
Kwa hatuna kwanza hatuna
Hatuna.
Haina noma.
ganji wa.
We,
We are broke boys. We.
Kwanza hatuna ganji.
mzinga ingine juu story hakuna ganji.
Hey, wa.
I am a broke boy, but unajua brokenness ya watu differ. This is where people need to understand. My kind of brokenness is not your kind of brokenness. It's not PV's, previous.
I'm never broke, bro.
Listen to the point.
No.
No, listen to the point.
Yeah, no.
He's never broke.
No. Yeah, Alfie may, yeah, is a superstar, may never be
He's never broke.
May, is and will never.
or will never be
Is
be broke. But the point is, me huenda broke, but my kind of brokenness is not your kind of brokenness. I might be having like 100K, but I'm broke. But you might be having what?
10K and you're rich.
Yes.
Yeah.
Unaona kuna difference.
Yeah.
Una feel mimi 10K niko fiti mbaya sana.
Yeah, hey, 10K now unafaa kuwa uko on. Kwa nini uko on?
Unaona? It differ.
10K.
So mtu akikwambia ako broke, unaweza kuwa broke lakini wewe Alfie hapa anawadanganya, hawezi kuwa broke at all.
Unaweza kuwa ni
Ngumu sana. Ngumu sana. So yeah.
No. So how did you know that you can literally act?
Okay, another story. Yeah.
Mm-hmm. We love stories.
Yeah, no,
That's where
I don't know. Well,
we go.
we hear you for.
I think when I knew, or when I was chosen, or when I was Masaka anasemaga alifanya aje? When I was discovered.
Discover. When I was
Reverend Masaka says
When you are called.
discovered.
yes, when I was discovered.
When the calling came.
I was in class, what, 7, 8, somewhere there.
Primary, what?
Calling ilikuja kitambo.
Nilikuwa nimefanya blunder fulani. Kuna mtoi fulani alikuwa mwalimu, alikuwa mtoi wa mwalimu. So alikuwa anapenda kutuzoea sana.
Ile kawaida.
So ile kutuzoea nikadeal na yeye.
Venye Kialfi.
Kwa hiyo katika hiyo kudeal na yeye,
Ulideal naye aje?
Kialfi.
Ulimfinya ulimweka discipline.
katika hiyo kudeal na yeye, watch yake ikavunjika.
Oh.
Ikakuwa whole story. So tukaenda kwa headmaster, juu I think headmaster alikuwa best ya the mother or something.
Ya unajua mwalimu they are friends.
Yeah, huyo teacher. So si nikaenda kwa headmaster's office nikapigwa whatever to solve case. So unajua nimechelewa the first lesson.
Mm-hmm.
Nikaingia class, mazee, Mr. Masaka at the time, his name was Mr. Masaka. The most ruthless teacher,
Mm-hmm.
Mwenye alikuwa hajulikana.
Machakos Primary School.
Na kuna the okay.
Tisho.
Nikajiambia mazee Masaka ndio huyo. Oh my God.
Na inaanza aje?
Ah, kabisha. Yes, come in. Kaingia. Where are you coming from?
Yeah. Mm-hmm.
Young boy.
I explained
Kinakaubaga.
Kinaga Ubaga
In details.
Point to point.
in Queen's English. British English, my friend.
Yeah.
Na kwamba niliroga hiyo story vile nilifanya, vile niliataku boy, nikachukua hiyo saa yake, nikai break juu ya juu ya juu ya. Nikasikia clap for this boy. I'm like,
Huh?
What?
clap for this boy?
Unaklapiwa juu ya nini?
Nimetoka kwa noma na clapiwa.
Alafu ni most teacher unge
Mbona uklapiwe?
As bado ina ban viboko za kwa hedi.
expect, alafu ni ule bado ziko on, hata hazijafika.
Maze, ai, nikaklapiwa.
Na sasa ulikuwa una expect anaweza kuongeza.
Another beating. Umeongea vizuri. That was very eloquent. Saturday utaongea kwa vote of thanks, Parents Day. I was like, okay. It's okay, dude.
We.
Yeah, I'll do it.
Yaani ulipewa privileges instead of being punished.
Yeah.
Si ndio ilikuwa punishment
Yeah.
Punishment ya kuongea hiyo ni kama si ukiwa primary, that was like a role.
kuongea sasa. Sasa
Ilikuwa fiti.
Ulikuwanga hiyo ni uko chosen.
Juu kitambo ningojeni ilikuwa nakaa juo na bread.
lakini
Ilikuwa vibe, ilikuwa vibe.
sasa punishment si ndio hiyo utaongea kwa watu sasa.
So kutoka hapo
Hiyo si punishment.
That's a punishment.
ka vote of thanks, next time ka speech, next time naambiwa niandike a
Uh-huh.
Yeah, we see something in you now.
poem. That's the thing.
How good were you in terms of poetry?
Yeah.
Mad.
Mad.
Mad. Because high school yangu yote I was a writer for the poems and yeah.
Nice. I love poetry. Kuna kijana, I don't know if you know him, anaitwa Lexus Mshairi. He's from Machakos, a very talented poet.
Mshairi.
Nilimjua like a month ago, but let me tell you, he can turn just this place into a whole fucking story. Like literally that guy. Na ni words, like the way we are talking, it's so poetic that naturally anaongea tu, but it's so poetic. But unaona tu venye nakuongelesha yake iko inatoka hapa.
It's an ease for him. Like yake nika it's a norm, it's a norm.
It doesn't need to prepare like poetry venye unaendanga una prepare, una present.
What does he do his craft?
Anafanya tu hivi. Like I was so surprised kuna watu wako talented, unaweza piga any freestyle tu uko hapa set.
Simwite akuje Cinema Safari.
Yeah, I should reach out. Actually said anafaa ako Nairobi, so anafaa kukuja Macha next week.
Mwambie about Cinema Safari akuje, yeah.
About Cinema Safari. Yeah, I should. We should come with him actually.
Mwambie akuje.
I'll reach out and then we yeah, yes.
Atagrow, atagrow.
Smart, smart, smart.
Atengeneze ka story.
So after mashairi nini nini ndo ukajua sasa hapa hii nayo hii ni yangu.
Now it's a calling now.
In high school then I just naturally
Poem.
By the high school act.
ika form, nilikuwa na nationals every time.
Hey, ulifika na hey, si kuact, ulifika nationals.
Ah.
Nilikuwa na solo verse. My drama teacher alikuwa na make sure niko na solo verse na naandika choral verse na niko na narrative.
Solo verse. Our adjudicators, teachers, in front of you is
Zote.
Yeah, is Alfred Munyua.
Alfred Munyua, ready to present to you with a poem entitled Ugonjwa Baya.
Yes. Courting Death.
Caught in Death.
Yeah.
Hey, hiyo mi sijui.
Relax, enjoy, have a friend.
Enjoy, be with us and sijui nini.
Nishaifanya.
Mi nilikuwa nakuja na waves zingine noma sana. I never used to do those enjoy.
Unaweza kumbuka? Can you recall one?
So doctor.
From St. Charles Lwanga comes Alfred Munyua, the superstar,
Ah, ushajiongeza superstar ukiwa form 3.
ready to present a surprise. Enjoy.
God damn it, smooth.
Mademu
Yeah.
Olango Girls, St.
Alfie the
Angela's.
Wanaisha.
killer, Alfie the killer.
Wana faint. But
Barua za shule zilikuwa Alfred Munyua, Alfred Munyua.
Lakini hiyo time ndo ilikuwa time ya kushine.
alafu zilikuwa na perfume na kuna venye kanafoliwa fiti.
Eh, maze.
Open this with love.
Na nilikuwa na wasee wa kureply ngoza. Nani alikuwa anaandikia?
Nani?
I can't reply 48 letters every day, bro.
Nani ako na Angela?
Kianka. Kila mtu ako na yake. Kuna reply ya Mwende, kuna reply ya Fei.
Ndio uko na backstory, mliongea aje? Follow through.
Yeah.
Lakini
So superstar ilianza kitambo.
kitambo.
I was born a celebrity.
Ya bona celeb.
Top, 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 top.
Time
Maisha ya celeb. Speaking of, how do you manage to juggle between your personal life and
I don't need to because I don't live according to how I work.
the character.
you said these are two different people, so that's how you
But yeah.
So we character unaiacha huko mbali.
manage it.
Hata si character, like hata tuende kwa club, utapiga nduru, ukuje tufanye selfie, that's that. I will not mingle with those people. I have very few friends.
Yeah.
Like kama mother-in-law, nikwambie kwa mother-in-law, my friends from mother-in-law are less than 5.
Hey.
From all the actors.
Yes, and the crew.
Ah, wow. We welcome to it.
Watu nimekuwa nao over the years, watu tunaweza ongea every other time.
5.
Najua Rasa top kwa hiyo
To hata nilikuwa nataka
Ras,
list.
utoe your brother ni wanne.
Kate actress ni mtu wangu.
Yes.
Kate si ongea every other time.
Oh, nice.
Hata hiyo kuja macha.
Oh.
Nilimwonyesha Beth K, unajua Beth K? Big up Beth K.
Yeah.
Unaenda kuchill BFK.
No, hapa ni
Sasa unaona Beth K kwangu ni hapo juu.
Azi no way.
juu ya Beth K si haina floor juu.
Asi.
Unaishi Beth K juu?
It's also a distance from BFK.
Ah, huyu jamaa mko na nini?
Ni mbali.
The way your addiction is so much way.
No, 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 no. No, Beth K juu ni wapi?
Hakuna kwingine BFK juu.
Like unajua the way
Yani
It's ground floor, it's a mansion, it's not a
it's actually it's like something like Frankie's, let's say.
unajua kuwa BFK, ukiwa BFK,
Yeah, ni kama Frankie's, yeah.
Yeah.
ukiwa BFK huwezi ona hill. Yeye akitoka kwa mlango the first anaangalia angalia hill iko hapa juu yake.
So aishi hapo Beth K juu.
Wapi? Hiyo labda akwambililia upitie BFK.
Tupatie landmark ingine.
Unaona unaona ukipitia hapo BFK.
Tupatie landmark ya booster huko juu ya mlima huko.
Vitu kama booster nao hizo ndizo zina landmark za kwao sasa.
Si uko kwa mlima PV surely.
As in ukitoka uchungulie kwa mlima, nyumba utaona kuna nini hapo hapo sasa.
Unanitoa town.
Nice. Nice.
That's the place. Si BFK.
So Beth K ndio area hata Sara ukam. Na Kate mwenyewe. After I showed them, they liked the place who come to kivyao.
Hiyo place inachilingi
Yeah.
hiyo place inachilingi wazae wazae na madem.
Big, na mapolisi kwa wingi, I don't like.
Yeah, si wazae, yes.
Alafu ukisikia dem yako
Ni place safe.
Yeah, very.
akikwambia ako BFK. Ah, ya, guy.
We jua iwezi. Tutoke huko tutawapea free marketing na hawafai.
Wa. Wa.
So what happened, you guys?
In mbona unacheka?
Ati demu yako kama kwa Beth K
Alfi.
Aikwambia kwa BVK unajua hakuna hapo, hiyo ishaenda hapo.
We jua kashaenda. Si uongo.
Hapo unaenda.
Ah, we jua tu. We say sorry.
Na sana sana wanaendanga wa KMTC, wa KMTC ndo wengi wanaendanga na si mimi nikasema.
We
Lakini akikwambia ako BVK, akikwambia like ako hiyo area.
I need to make that phone call. Kuna phone call I need to make.
It's
Kimewaka.
kuna kajua. So you guys, acha kajua kama disrupt kidogo, but it's okay.
Iko tu sawa.
Let's continue to.
Iko tu sawa.
Yeah. So uliwezaje kumaneuver all through nini ukakuja kuingia into your first big big scene, and which was Makutano, right?
Yeah.
Makutano Junction was your first.
Makutano Junction. That was when, oh my.
Yeah. Hiyo ndo ilikuwa ya kwanza.
Yes.
Yeah, how did you get it?
I was just practicing my craft. Nilikuwa theater.
Ulikuwa theater.
Nilikuwa na do show, ilikuwa tu Fish Out of Water. Heartstrings Production. Big up Victor Ber, big up Churchill, big up Sami Mwangi. Hao ndio wasee walinacha hiyo vibe ya, yeah.
Big names. The production.
Victor Ber ni bwana ya Teacher Wanjiku.
Yeah.
Oh.
Oh. Wow.
Okay.
Nijua utashangaa.
I'm knowing this sikuwa
Unajua
Yes.
najua.
Sahii ndio tunaanza ku nimekwambia we are with you with this journey now.
utokagi nje sana. Beri ni mtu wangu pia sana.
We are doing this with you now, you know.
When it comes to Machakos, he comes through, lazima nijue.
Uko na watu wengi.
Hata anaweza mleta hapa aki make time.
Of course.
Yeah.
Of course.
No pressure.
Yeah.
So wao ulituanzisha kwa hii fani, so nilijipata tu kwa shop. Mzungu akaniita, niaje?
Mzungu akakuona akaona hii sura inaweza ingia.
Aitwa David Campbell, ndio mdosi wa Makutano Junction. Kuna vile unaweza act kwa anga, mimi naweza act, wewe niambie tu. So I went for the auditions, I got the role.
So uli audition, akukuita jueni mnoma, lazima uende audition.
Tukiendelea, you must, and I appreciate,
Na mimi nikipata tuko wasee ati mimi kwanza na lose hope.
Jo
imagine my last job, my last advert nimeshoot last weekend ni ya KFC. Hii kuku, sorry.
Hii kuku fla, oh my. Hapo mnakula vizuri.
Hii kuku. Hii kuku ya?
Kentucky Fried Chickens.
Nilikula kuku.
Ati
makuku nazo umekula mingi.
So when I went for the first audition, it was closed, but master wote walikuwa.
unauma unaambia.
Wahu na watoto wake, akina nani, huu
Unaingia into room unapata kuna wow.
The who's who's.
Fatso, huu kinono wangu tu nani, Meja.
Major Tumbler.
Kinono.
Everybody that is anybody went for this audition because it's good money.
Yeah.
It's good, man.
Ngoja kidogo. So you want to tell me Major ali audition for acting?
By the way,
Senior, Meja ni actor mnoma, bro.
Z.
Major.
Yeah.
Ujiona kwa music video zake vile ni mnoma wewe kwa.
Okonkwo.
Of course, with the tumbler and stuff, but
Meja ni mnoma.
Z, ukitoa tumbler
acting.
Yes, he came for the audition.
anabaki actor.
He
Ukitoa tumbler anabaki actor.
Ukitoa tumbler umemalizana na yeye, hakuna kitu ingine.
came for the audition. Alikuja audition.
Nothing. Utakuwa umemalizana na yeye ukitoa tumbler.
So unaweza imagine umeenda audition iko na wase karibu 500, umeshortlistiwa, ushortlistiwe tena, ukuje upatie hiyo role.
Unaingia.
It's more gratifying to you as a person as opposed to ebu kama do a job.
Mtu ebu come direct.
Kwa sababu nikuitia job, bado nashindiaga nilikuitia job.
Mimi nilikuitia.
Kwa yana nilikuitia. But when you come for the interview, ulipita.
Nilipita.
So siwezi kuambia shit.
Yes. Hapana. No. I passed.
Ah.
And it's a very good feeling.
You interviewed and I passed.
That's why I always go for auditions. Denzel Washington when the auditions.
Yeah.
And as long as anaendaga,
Hola.
Hadi Washington anaenda.
mimi nitakuwa naenda. Me, I'll never be so big that I can't go for auditions. That's bullshit.
But
Because hii movie next inataka engineer, for example.
Inataka
Si ndio? Uliact poa sana kama karao.
Kama karao. Crime and Justice.
Tutaibezaje kwa uengineer?
ikuwe engineer.
Ati Alfini mnoma Crime and Justice, mpe job ya mwalimu z.
Itakuwa
Zi la hasha.
Nafaa nikuje audition kama mwalimu,
hizo ni character mbili. Yeah.
Muone kaa naweza kama mwalimu.
muone kama ina work. Kama hizi work si ndafanya next.
Yeah, amazing, amazing. So let me ask you before you even get into the details of the movies you have nini, the big ones you have, titled to. Nini, like, how do you feel when you are like in front of the camera, like, kuna that ka specific feeling when camera imewekwa mbele yako, wewe uko hapo. Do you feel like you have to act a certain way, or hiyo ni vibe tu shajieka, I have hii fa naingia tu?
How I act always depends on the story. Always depends on the script.
I cannot come with my feelings. Yes, I have
Nipe script
But
to come
nijiweke.
unajua sisi kila siku utaamka ukiwa nini
see the scripts.
Na sahi.
100 ama 101.
Lazima ukuwe 100.
But of course.
I wake up, listen bro, listen, let me tell you what to do to be 100 every day.
Yeah.
You wake up.
You foreign yourself.
You wake up, you pray.
Umesikia chenye amesema?
Yeah, you understand? You wake up, you wake up, you pray. You wake up, you pray.
Yeah.
Bro, you wake up, you pray.
Na nikiam wake up morning glory.
Understand, prayer is an acknowledgement of assistance
Yeah, assistant from the Most High.
from wherever, even if you pray rats, whatever it is you pray, you
God damn, no. I pray the Most High God.
Yeah, you can.
need to wake up and pray and acknowledge that it's a gift that you're alive.
And pray.
Yeah.
It's a gift that you're present.
Yeah.
What does present mean? A gift.
Gift. Nimeamka, nimeamka.
So it's a gift that you are present. It's a gift that you are...
Present. I'm alive. The life is in me.
Yeah.
Haujaget bado. It's a gift that you are present.
Present.
What is a present?
A gift.
A present is a gift.
So it's a gift that you are a gift
Your gift.
Yeah.
Oh my. Your gift.
on this new day.
Oh. Hey. You are asubuhi.
Ukishakubali hiyo,
I saw, actually, I don't know.
ukishakubali hiyo, ngoja nikumalizie.
Unajua, yeah.
Enda kwa choo.
Tulia tukugift wewe.
Enda kwa choo. Chukua simu yako. Enda kalia choo. Ingia Facebook. Maliza mambo yako tu, ukidance mambo yako.
Ukiwa hapo tu.
Kama ni foreigner, ingia majuu.
Foreign yourself.
Ingia ma foreign.
Wow, Ethiopia direct.
Ongea to your Most High.
Cheza majuu. Finish, take your shower.
Yes.
Be at peace. Move.
Yeah.
You know why? In our craft yetu, our environment never gives a fuck about us.
Mnakuwa na siku ingine ngori. Yes.
That's true.
They don't care how you've woken up.
You.
Rasa anaweza kuwa aliamka with a bad, nimemtusi asubuhi, jana tulimalizana vibaya, ameamka na bad day.
Lakini we need to
Lakini utakutana naye,
Alinyimwa jana.
we need the result.
hatuwezi nyimwa. It comes with a job. Hatujai nyimwa.
And then it comes.
No.
Sisi sio wanyimwa.
Kunyimwa haki ya wacha, there's something I know, hata kwa kina ndoa wananyimangwa.
Tutawad kwa ile group.
Bro,
Wait, unanyima celeb.
Hata kwa kina ndoa wananyimangwa.
sijai katia dem.
Yeah. Wacha.
Wait, unanyima celeb kwanza.
Sijui kukatia.
Like unajua kwako visa privilege.
Manze si God, you know, I'm praying to be a celeb.
Visa privilege kwanza.
I don't want to do this katia katia to what's your favorite color, to favorite. No. They should come to me now and they are just ready, you know?
So,
But red meat is bad.
you've had your bad day, right?
Mm-hmm.
Then you meet a neutral person, right?
Mm-hmm.
Wakuambia aje? Ah, nakuna kwa TV. Hey, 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 hey. You know, huwezi mput off juu uko na siku mbaya.
Kabisa. Unamput on, unamturn on kwanza.
Lazima umchangamkie.
Yes.
Yeah.
Then you go back to your bad mood after
Atumchangamkie.
Yes.
Bad mood.
that. It takes a lot of grace. It takes a lot of patience.
Yeah.
It takes a lot of, you know, because our craft, vile tuko kwa hii economy na hii Kenya tuko, we are the villains.
Yeah. It just takes a lot.
Si tu ni wapoa saa ile watu wana associate na sisi, waget madem, waget do, waget clout.
Na sisi.
But after that, watutoke.
We get certain privileges. What to,
Why? They like who we are. They don't like, they like what we do.
we what we not who.
They don't like who we are. Nobody takes time to find out
And that's one thing, by the way.
Who you really are.
about Alfie.
Yeah.
They're like, ah, ule jamaa wa mother-in-law, ule jamaa wa Crime and Justice, ule msee
Bas.
Yeah, oh
wa Netflix.
Silas.
no, kabisa.
Mimi you see Silas, mimi si karao.
Ziwe ni Silas.
Sijataenda training.
We ni detective.
Hata sijaenda, hata sijaitaka.
Uko sure? Alfie, kwanza before tuendelee, uko sure?
Detective.
Uko sure hujaioneshwa how to, hujaienda gun range and
Hata kwa hiyo detective.
Nimeenda gun range, nimetrainiwa kuwa karao.
stuff, hizo mavitu? Eh.
Sijatrainiwa ukarao.
That's what I'm talking about. Umetrainiwa kuwa karao. So umetrainiwa kukua nini?
Sijatoa nguo nikabeba logs.
Zi.
Umetrainiwa kukua karao. So umetrainiwa kukua karao.
Listen to his point. Hajanyolewa akiingia base.
Kitu hajafanya ni kuenda tu
Sijabeba zile malogs.
Yeah,
Sijaenda kiganjo.
kiganjo.
hujabeba hii bunduki inakuanga.
Nimeambiwa tu gun ndio hii, shoot pale, shoot,
Yes.
Shoot pale.
shoot, shoot, shoot. Kwa hivi, you know.
Na investigation top top.
You know. But imagine uki put off hawa wasee wote wanatry kumake craft.
Yeah.
Ati sasa wewe ni celeb, we ni mbigi, hau need hii
We ni celeb. The rest.
The uh-huh.
hesabu yote. Bro, DOP unamneed ndio anakuwa na kushoot.
Unamneed huwezi kabisa.
Una understand?
Juwezi jishoot.
Shika umse mnono hapa. Ni mnono ama ni
Anaitwa Director Malik.
Huyu ni refugee kutoka huko Uganda.
Malik? Malik hiyo time ana take ku frame hiyo shot.
Yeah.
Anajua ile kitu anataka kwa hii kitu.
Anataka by the way.
Wewe unajua ile kitu unataka hapa, mimi najua ile kitu nataka hapa. You understand? So hizi energies tukizicheza same,
Zinaingiana.
Point inakuwa iko home mbaya.
Iko on point. Lakini wewe mwenyewe huwezi jifanyia hizo zote.
Iko home.
Huwezi jifanya kila kitu, bro.
You need like
There's so much you can do I can't do. I swear to God.
a lot kwanza.
Yeah, and there's so much you can
A lot.
A
do.
A lot.
lot. A lot.
Huyu kwa ile hesabu tulisema ya 1.9 million,
Hii stuff imeingia inzi.
A lot.
Ngoja, ngoja, ngoja.
ye anaweza kuwa ame let's get another. Ye
No, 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 why not? See, correct.
anaweza kuwa amepata out of hiyo 9 1.9 9 9 ni yake 9 million hiyo
Ana try, ana try.
Nani nani?
900 huyu PP comedy hapa, this nigga, ah!
Nani yo? Lakini mi naambianga wasee like hiyo research walifanya, unajua walifanya at the wrong time to
Hata unaweza pata
Yes.
the wrong people.
Yeah.
Juu wangefanya time chako saina student. Juu student wakuwa mafresha, like wanakuanga na hii haja tunataka hii kitu.
nyege
Unajua hii kitu hatukuwa tumezoea nyumbani. Lakini sasa tukikam like
Mkikam.
it's free. Yes. Tukikam tunakam.
ikikam imekam,
And you know how it feels good to do that.
unakam unakam,
So juu sikuwa nimezoea hii kitu, nitataka kuifanya tena next
Kweli.
of course
week.
Kweli.
Week uko wapi? We come to, we come, come.
utakuwa
Come to dance.
Come, come to come.
ni kama ka behavior, itakuwa tu ni like it's the circle of things.
True that.
Ulisikia venye ni tamu, unaenda tena, lazima tu iendelee.
Alafu umesikia hii kitu ni natural, like si yetu, hii kitu tulijipata nayo. So ukisikia imeitisha unajua si wewe unaitisha. It's nature.
Umeambiwa ikiitisha ishaitisha.
Ukisikia
It's nature. Yeah.
There's no mbuzi ikisikia joto ai,
sinasikia kwa machalito spamation juu madem ni ovulation.
god damn it.
Ama
Spamation.
Top, ushamaliza.
sijui nauliza.
Done. Hiyo pia mi nimejulia hapo.
Yetu ni ya kila asubuhi kwanza. Spamation.
So after Makutano ilikuwa Sense8 ama ilikuwanga?
Z mother in law.
Oh, so after Makutano you went direct to mother-in-law.
Hata niliitwa na madam alikuwa kwa hiyo show ya Makutano, alikuwa Naomi Kamau.
Tuende tusonge huko.
Alikuwa mama Mogo akaniambia, "Alfi mazee, si tu do kitu." Alafu nikasikia Johnny ako kwa hiyo story. Johnny sikuwa namjua time, but nimemwona from Better Days, in the mix, on the spot.
Oh yeah,
So
Ni
ulikuwa unaona venye huu ni
nikasema,
msi unaweza taka, ni msi
mnoma.
huyu jamaa atakuwa.
unaweza taka ule.
So nika quit Makutano.
Ukaona huku huku.
Nikaenda na ilikuwa na do, imagine.
But what made you quit?
Nikaenda mother in law, nikaenda kwanza.
Let's start there.
I move where there is content. I move where I feel not contented.
Ah, mali una feel you're contented and stuff. Yeah.
I move where I feel there is substance.
Creativity.
It's never about the money with me, bro. I'm an only kid. Mi ni babi, mi ni rich kid, nimelelewa place fit.
Yeah.
Sina problems.
Yeah.
So if my calling is to push the craft, mi hata muto wa do yangu, bro.
Hukuteseka kaa sisi.
Yako tu unasema ah
To push it.
Na time yangu na rates naziloa na
Mi kitu natoa.
kabisa.
niende, because the gospel of the craft has to make sense for people to make sense.
I love it. Yeah, true.
Akina Oprah, akina Whitney, akina Michael Jackson hawakuanza hapo juu, wali understand the craft.
Vitu. Akwa. They pushed.
Mtu kama Rambo alitoa do yake yote, akauza hadi dogi yake. Yeah, you don't know the story?
I know the story.
Yeah.
It was so your story mnafaa check
Yes, he sold his everything
Ile ya chihuahua.
out.
to shoot a movie.
Yeah.
And that movie became one of the
It blew the world.
Biggest.
classics that we still watch today.
Till today, Rambo 1 to 4, how many 5?
Ah, hiyo ilikuwa inaitwa ile ya boxing.
People still watch.
Oh, yeah.
Inaitwa Creed.
Creed 1, Creed 1, 2, 3 and 4.
Yeah, ile ya ilikuwa inaitwa Balboa. Ilikuwa something Balboa.
Yeah. Mali alikuwa alifight the long
Yes, he was a boxer.
Creed.
nigga Dolph Lundgren.
And if you can just make the extra sacrifice in whatever you're doing, manze, God see blind. Imagine God see blind.
Anaonanga. Imagine anacheki.
Mwenda auditions niko zile za mazee tuko CSO 5.
Anakucheki. Nitapataje?
But nitakaa juu najua ita make sense.
So tano, so tano nayo.
God damn.
Audi, siku hizi tumesema Audi.
So mnafeel aje, guys? Mi naona oh, nyama iko ready, nyama iko ready jamaa.
Siku hizi
No.
Tukakule nyama, tukakule nyama.
No.
Gen Z nimesikia wakisema usituite audition if it's 30K less. Usituite like hiyo story hata haifai audition, haifai hata interview.
We ngojeni
If iko 30 less, we tuite tu.
ya pesa mingi. Si bado tuko job.
Bado mko job.
Now, you guy, criminal, before hata tuende to the next nini big project, what made you about story ya mother-in-law? What's the story behind it? Because you guys were killing it. I'm giving you a plus.
Bana, it was like the future.
Manze, mimi wacha ni kila Sunday I was tuned.
Wa
Mimi nilikuwa nangojanga like Hawa sesi waanze, unaelewa?
Ilikuwa idea ya SK Macharia, huyo mdosi wa Citizen.
Acha, by the way ilikuwa idea yake.
Nini? Oh.
Alikuwa anataka Jeffersons ya Kenya. Unajua Jeffersons?
Yeah, Jeffersons.
The comedy. He wanted a modern day Jeffersons in a Kenyan kind of vibe.
Jeffersons. And it's all real and surreal.
Wow.
Na tukakaa tukamwandikia ma scripts.
Yani it's made
Ikawork tukiwa na kina Johnny.
ilikuwa na
Na plus hiyo time.
Johnny actually came up with the hiyo ngoma ya Grandmama alienda town.
Kenyan vibe.
He came up with that shit.
Johnny.
Hey.
Oh, shout out to Johnny manze.
Yeah.
Ras manze.
Huyu jamaa mkajua ile depth ako nayo, bro.
Unadhani kwa nini akili ni nywele?
Ni deep.
Ametrain watu wengi sana.
Lazima tutai exploit.
Mta make it. Mta make it.
Yeah, lazima we exploit his nini. So what made you guys, you know, there's that squabble I hear about mother-in-law and stuff. What's your story like?
I just left. Me,
Why did you leave basi?
Like what is it about people just leaving? Like
Leaving.
no, it's I'm an artist.
You need to explore.
And as an artist, I need to be everywhere. So nilikuwa na do advert, naingia kwa noma. Nikido movie nje, naingia kwa noma.
Oh, by the way, juu kuna hii aina na ile.
So I was like, you know what?
Talking of adverts, unakuwa kuna advert moja ushaifanya pale hivyo ikaleta ngori. Unakumbuka?
Kidogo.
Advice ya condoms. Hiyo advert ilikuwanga ngori.
Madhe aliniambia, unajua mimi ni chairlady wa kanisa.
Wa kanisa.
Nikampea cheka, akaniambia, oh, ni sawa.
Ah, jana nilienda kuitafuta.
Endelea.
Ni sawa.
Hiyo advert jana niliitafuta, hata nikwambie.
If ni sawa.
Na kufeel mpenzi wangu.
Unajua tunafaa tutumie.
Kila wakati. Ili.
Tumie.
Yeah, that was amazing mazee. Hiyo stuff ilikuwa na backlash kwako?
Of course.
How did you ulimanuva jama?
I don't care, bro. Hata Nafsi.
God damn.
Nafsi si I'm acting as a bisexual guy. Yes.
Oh, by the way, unajua hiyo issue nayo inakuanga.
Niko married na niko na kachali on the side.
Na uko na kachile fulani.
Charlie on the side. Charlie.
So you can act part one.
Yes. Why not?
Ni goja, nafsi si umeweka dem fulani nini ball outside bibi yako.
Why not? We hujawatch your movie, eh? Hujawatch your movie. Hujawatch your movie.
See, your wife was nini? I've watched.
Hujawatch your movie.
Acha nikuambie, let me tell you how I know it. Sawa? Si uko na wife, mko na nini issue na ball ku get nini pregnancy, ndio?
Kona? Yeah.
Then we unaanza ku move out. We unakuwa the bad husband, unaanza kukuwa the nini.
Z, si move out.
Unafanya mambo yako kando ya ndoa.
Z, Z, Z.
Alishika vitu different.
Na bado anafanywa transplant, ile mavitu.
Ni wife yangu, ni wife yangu. Tuna agree tucheze na best friend yake. Nitoe njoti aekwe na egg fulani.
Oh, ilikuwanga agreement.
Best friend yake ndio amjaze.
It's been a minute.
Oh no, best friend yake ameona anataka mbegu yako tu.
Yes. Na egg ya wife yangu.
Jo.
Yes, yeye ni container tu.
Ye ni container. Is a carrier, she's a carrier.
Oh no. Anataka product from you and your wife.
Yes.
Jo, God damn. You can imagine.
Mademo kwa
Enye hizi vitu naweza taka mambo mingi sana.
You can imagine, you can imagine.
Yeah.
So you left hiyo ukaenda, what was the next project? Sense8 ama ni Nafsi?
I did Sense8.
Sense8 ulikuanga tu like a certain memory hold comes.
I was a flashback. I was a father to the main actor.
Yeah.
Kutoka hapo nikaingia KTN, nikafanya 3 years Baba Yao.
Baba yao.
Baba yao, oh.
Kado Baba Yao. Nikaingia Dreamcatchers, tukafanya show fulani.
Home of family.
Nikarudi nikaingia Crime and Justice.
Ya kwanza.
No, tukafanya Nafsi, then Crime and Justice.
Yeah.
Then nikaenda Nigeria, nikaenda South Africa.
Which The tours came and stuff and stuff and stuff.
Hey, you
Yeah,
Zikakuwa mingi.
have toured a lot.
Hapa kwa Sense8 also there was a backlash kidogo.
You've been to Niger.
I mean not Sense8, Crime and Justice.
Since
Yes.
Yeah, between ya kwanza na ya pili kulikuwanga na ile period fulani sijui kulikuwanga tu na kaissue. What was it? Crime and Justice 1 iliisha, but ya pili ilikuwa delayed.
Hey, kulikuwa na issue.
Ilikuwanga na maisho. I watched another nini interview and ulisema about, you know, the third party thing. We unapewa pesa uwape.
Nao pesa haifiki.
Yeah, well, hata season 1 ilikuwa hivyo.
Unaiweka kwa mfuko.
Hata okay, industry ya Kenya iko hivyo. That's how it happens because, like, for example, when Tribe 13,
Why is it like, why the need for a middleman?
Proxy ni mingi.
no, bro, Tribe 13, Tribe 18, sorry.
Tribe 18.
Tribe 18 mki make it, which you will, amen.
Amen.
When you make it, you'll decide, mtaanza kuambia
That's the future.
Director.
director, mmepata director mwingine wa Kisumu mwenye ako better na anakuja na DOP wake na lighting wake, just because mna film mko big.
Ndio pia.
Tusha nini?
Tushafika into another level.
Mwambie msee tumepata msee mwingine ka wewe anavaa Benito fupi.
Wetu
You know.
Tunapata Benito Mwingine.
Tumepata Benito mwingine.
Yes, we are very honest when we start up. But as we grow, we become stupid people.
We inatu affect.
We forget where you're from.
Yeah, you start to feel your, yeah.
And then now the thing is, now God ukuchapa kiboko, ukitoa ile realism, ulete atakurudisha.
Anakurudisha hapa chini.
Uanze ku thank you.
Pale sasa uanze kuwatafuta sasa.
Thank you.
So, and that's what I told you when you're off camera, that we need to wrap this thing.
Yeah. Yep.
So you need to do an outro. I need to do you send out here.
Yep. Yep. Very true, very true, very true.
Yeah.
Then you guy, Sense8. I mean,
One of the best.
what wewe ulikuanga unafikiriaje kuact kama Memory? Ulikuwa tu unajua of all the things.
Nilikuwa napatiwa 80,000 per day.
Unajua unaweza enda interview then wakupatie, unaweza enda interview ya XXX wakupatie the father who goes to work. The most useless.
Nilikuwa napatiwa 80,000 per day. So
Sikia tu pesa mzuri hapo. Wewe take hata ukule 10K daily, mzee daily, sorted.
Ati 80?
that's where I went.
You good, you good, you good.
And also to expose myself to
80. New opportunities, new
You know the world and stuff.
a world platform.
and it's a platform.
Yeah.
So nini, the project ya Crime and Justice now, which is the biggest one. Hakuna kitu nimependa of all your productions kama Crime and Justice. Imenibamba. Umeingia Silas, umeingia top top. Na kuna fala fulani anaitwa Sokoro.
Soko.
Sokoro.
Polo Gola.
Manzezo.
Hiyo ni venye naonanga series za majuu, like wamejaribu like kuileta into, hata ukiona by the way unaweza fikiria it's like imeactiwa place ingine, si ya huku,
You guys. Yeah.
Ni huko man.
Kuna
until saa uanze kuona watu kaa Sarah Hassan.
Kuna place kama hizo Kenya, bro.
Sikimi nilikuwa jiona
ziko.
Hizo ma locations, bro, we used to pay, walikuwa nalipata ngiriso 2 per day.
hivyo
Just to be wow.
Eh.
mbili,
Hey, msee, man.
Jengeni mahao utakakulipa to shoot.
We, God wa Alfie.
so mbili, tunataka tu so mbili, so mbili tu.
God wa Alfie, locate me kindly. Mimi ni locate. God wa Alfie, please. Mcultures, I'm here praying to you.
So mnaendanga mna hire, like mna hire hizo makeja, then mna huko.
Yeah, there's that process.
Yeah.
There must be. Si ni lazima hii.
Vile mnaenda mnatafuta tao gorofa floor mzima haina watu, mna set.
Tunajenga precinct.
Inakuwa ni prison kabisa.
Hiyo ofisi yetu ilikuwa hapo State House Road. Processional Way.
Ah!
Yes.
Hapo ndo mlikuwa mnashutia kama precinct sasa.
Position way.
Yes.
God damn, you guys. I love to the way of turning simple things to magic.
Si hizi vitu zinaweza fanyika.
Unaelewa tu hiyo, it's just powerful, manzi.
Simplicity is vibe. Less is more.
I mean, si ndio hiyo?
Usiwahi danganywa na mtu. Yeah.
Yeah. Come, look, for example, angalia sisi we shoot here at Frankie's. It's so simple, yet surreal. Bado iko authentic and stuff. The ambience it's given, it's given like simple but you stylish.
Frank is iko top. Yep.
Sendo hivyo. That's your kind of thing.
That's my kind of thing.
Kabisa, kabisa. Juu mi nimekwambia my personal favorite project yako. What's your personal favorite yako?
Wow. Every project, I don't know. I can't.
No, there must be that one you have enjoyed.
There must yenye
Hata mimi
There can't must be.
ulifanya ukasikia hii.
ukiniuliza hata spots zote zenye nimefanya sahi, I have my favorite.
Okay, let me just, okay, my last job. My last job was awesome.
Previous.
It's my favorite because sijaienda wrap party ya advert.
Yeah.
Wrap party ni bash ya after mmemaliza job.
Enyewe ni kukula tu.
It usually occurs in movies or series. You have a wrap, you know, rapping is, it's a wrap.
It's a
Tumemaliza.
It's a wrap.
rap.
Yes, it's a wrap.
Ya W, si rap ya R ni W.
So wrap party ya W, sio akina Khaligraph.
Yep.
Big up to Khaligraph.
Ni ya kurap.
Big up.
Ni boy wangu sana.
Ni unaweza rap pia.
Kabisa.
Yeah, so wrap party ni bash iko after the shoot.
After the shoot.
So sikuwa najua pia tukidu adverts kunaweza kuwa wrap party.
Inakuwa wanaseti pesa ni venye watakangi kutoa.
Ulidu advert gani mwisho?
Research. Research.
Uli Google.
Bas, rahisi, rahisi.
Yeah, so my last gig
Ilikuwa?
Ya KFC.
ilikuwa hiyo ya KFC, yeah, and
Kwa kukula tu.
Oh,
I knew it was
it was a nice wrap
makuku.
about eating.
party. It was awesome.
Very nice.
Yeah, so that's my last job.
You see, big companies have
So, of all the projects, can you give us a lavish experience you have enjoyed? Like, unajua nyi actors tu.
It's always top notch. Mi hutreatiwa poa.
Si ndio hiyo? Sasa kuna ile.
Hotels, 5 star.
Of course, sasa tunataka utupe moja.
Niko na dere wangu, van.
Ebu give us a short story of one lavish
hey, unadi dere wako.
There's a movie called The First Grader.
movie scene yenye ilikupeleka. Hiyo ni ya kitambo msee.
Kitambo, but it was Hollywood style.
Yeah.
Iliact na Naomi Harris, bro.
Yeah.
Na
First grader.
Yeah. Naomi Harris is top notch.
God damn, god damn.
Ni dem amedu movie za kina watu nani? Umse wa Britain.
Bond 7.
Bones, James Bond 007.
Alikuwa mchawi kwa Pirates of the Caribbean.
Eh?
Harris is big deal, yeah. Nilikuwa naye hapa na hapa for a whole month.
God damn. Nice.
Yeah.
We naona nimeona mahali nitakuwa na chimba.
Hey. Enyewe nikiweza hata heri niwekwe mchawi kwa Pirates of Caribbean.
Hii ndi kisima yetu PV.
Mi sijali nawekwa kwa nini, acha nikuwe hadi mchawi.
Wacha tu nikuwe mchama.
Yeah, hadi mwenye anarushwa kwa maji, hadi heri niitikie tu.
I see you. I see you, my guy.
Bora nikuwe kwa Pirates.
Ah, wagwan, wagwan. That's amazing. That's amazing.
Yeah.
PV, on to you.
Leo sina cha kusema.
Hauna cha kusema?
Leo I've little to say.
Hutaki kumuuliza ka specific question. Uko sangi kamoja kale umekazia.
Leo akajafika.
We ni mbaya.
I'm yet to. I'm yet to.
Yeah. Yeah. So anyways, Alfie, something you want to say before we wind up?
Theater is life. Engage, ask. Discipline is best, yeah?
Discipline. Yep.
Mi sina advice, I'm still learning. Sidhani niko worth kupea mtu advice. Juu bado na learn zizi.
Uko what? Fuck, why not?
Au uko off.
Let's keep trying.
You're someone's mentor, man.
Whatever you're doing, try harder. That's it.
And do what you wanna do.
Niliona place umesema consistency is the game.
That's the thing.
As long as your consistency, it doesn't matter how long it takes. One day, just one day, itajipa, right?
Ina determine field gani ama ni just we kuwa tu consistent tu.
Pale uko, bro.
Nice, nice.
Any field.
Anyways, see, we good there. We can wind up there, man. And we arrange another first.
First episode.
This is your first episode.
Hii hata hatujafanya episode.
Your first.
Now we'll do a good episode next week now.
Yep.
Yes, our episode.
A very good one. Anyway, Tribe Mates, it has been me, your Game Cultures, alongside the amazing Alfie Alfred Munyua, alongside PV Traders. Till next time, manze, stay wild, stay stoic. Top Shota, wagwan. Top, top.